Cheze mechi mbili, moja away robo finali, moja nyumbani robo finali. Kwa lazima tupate hizo mechi kwa ajili ya kuwaongezea ubora wachezaji wetu.
Hapo hapo kwenye swala la Yusuf Kagoma, mnakwenda kwenye mechi hii, lakini huku nyuma kuna haya maneno mengi ambayo yanahusu mchezaji wenu Yusuf Kagoma, ambao wanadai hivyo, wanasema hawamtambui kama ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwenu inaweza kuwa na athari kwenye mchezo ambao uko mbele yenu, lakini pia ni kweli mnahusika na ile barua ambayo wao wanasema hawajaitoa kwamba wamemsamehe Yusuf Kagoma, ni nyinyi ndio mmeiandika?
Swali zuri sana Musa Kamara. Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Wao hawana mamlaka ya kutambua uhalali wa mchezaji wa Simba Sports. Wao hawana hiyo mamlaka. Wenye mamlaka ya kuthibitisha uhalali wa mchezaji ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio wenye mamlaka ya kusema, na mamlaka imetupa sisi leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya ndani, na mamlaka zimetupa kibali na leseni ya kumtumia Yusuf Kagoma kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wamtambue, wasimtambue, wamjue, wasimjue, Kagoma hali ya Simba Sports Club. Lakini nini nakiona mimi? Nachokiona ni kwamba wanaumia mno kumkosa Yusuf Kagoma na wanatamani kumpata mtu aina ya Yusuf Kagoma. Roho zao zinawauma, yani kila wakimwona Yusuf Kagoma roho zao zinapata kidonda kipya kibichi. Sasa mimi niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nawapongeza sana wale mabwana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Wavumilie. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Vivyo hivyo kwa mchezaji namba 20, miaka 15 wanamendea mate. Baada ya kumaliza Simba Sports Club, wao ndio wakamchukua. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician, namkumbuka Magician aliyetambulishwa kwenye jeneza.
Okay.
Sisi baada ya kumtimua wao wakaja wakamchukua. Kwa hiyo wavumilie. Tulimchukuaga Morrison kwenye mikono yao kiubaya ubwela, akakaa kwetu miaka 2, wakamvumilia, wakasubiri miaka 2, hatimaye wakamrejesha.
Okay.
Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma mwendo ni ule ule, hatujabadilisha formula. Wasubiri mpaka tutakapomalizana na Yusuf Kagoma, na wao ndio watatimiza malengo yao ya kumiliki Yusuf Kagoma. Na Kagoma ni kijana mdogo, ana miaka 23, 22. Maana yake Kagoma ana uwezo wa kukaa Simba Sports Club kwa miaka 10 na hii 12. Maana yake ni kwamba Yusuf Kagoma atakwenda kwenye timu yao akitimiza miaka 35. Yaani ile siku Simba Sports Club tunamshukuru Kagoma kwa utumishi wake kutukuka ndani ya Simba, ndio hiyo siku hiyo na wenyewe wanamchukua. Alafu kama kawaida, tumewapiga bao,
Okay.
tumewapiga bao, tumewasilia, ndio tumewaachia. Kwa hiyo wavumilie kwa kweli, hakuna kitakachowasaidia. Watashinda TFF asubuhi, mchana na usiku, jua litawawakia na mvua itawanyeshea, hakuna kitu watapata. Mchezaji tumemnunua kihalali kutoka Fountain Gate. Fountain Gate wametuuzia, tukawapa mchuzi wao, na kijana tukampa maisha mazuri, na tukapata vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Tunamiliki Kagoma.
Mnamiliki ni kama, lakini mawazo yako yanakinzana nao. Wewe unasema wanamtamani, lakini wao wanasema kwao hapati namba A, hapati namba Yanga B wala under 20.
Unamkumbuka yule sungura wa darasa la pili? Namkumbuka eh?
Okay, yule wasizitaki mbichi. Okay.
Ndio huyo. Itakuwa ni kitu yani ni kitu cha hovyo mno. Umfate mchezaji uzungumze naye, sijui ufanye ufanyeje, alafu huo mchezaji huo umtaki. Yani does it make sense? Haingia akilini, si ndio bana? Yani Mlikuwa mnataka mumwajiri kama mpishi au?
Wanasema ana timu za kuzisaidia huko, sio Yanga.
Walikuwa wanamtaka wa nini? Unajua vitu vingine ni logic tu kaka yangu. Ni logic tu. Yani ni very simple mathematics.
Eh?
Nakwenda Libya kaka. Ni hesabu tu nyepesi. Nyie mchezaji hamumtaki, mlimfuata wa nini? Haya basi hamumtaki, mmemkosa. Wanasema akunyimaye kunde amekupunguzia.
Akupunguzia.
Hicho kilichokupunguzia unakiendelea kukifatafata cha nini? Kila siku TFF na mafaili yao. Kila siku.
Wanasema shida sio mchezaji, wanataka tu utaratibu ufuatwe.
Utaratibu wa nini? Utaratibu gani kaka? Utaratibu gani?
Aombe radhi.
Aombe radhi tena aandike.
Hii sio kesi ya mapenzi. Mambo ya kuombana msamaha kwenye mapenzi huko.
Kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano unamwomba mpenzi wako, si ndio bana? Umeshamchiti msela ndo nisamehe, sirudi tena. Kwenye football ni kanuni. Umefuata kanuni, umefuata taratibu, unamiliki mali halali. Haujafuata taratibu, unaachwa solemba. Ndicho ambacho kimetokea, mtu ameachwa solemba. Very simple, mtu ameachwa, tumia neno solemba. Yeah.
Kwa hiyo ni na nyie pia mmeachwa Solemba na Coastal Union kuhusiana na Lameck Lawi.
Lameck Lawi ni mchezaji halali kabisa wa Simba Sports Club. Halali kabisa wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo hamjaachwa Solemba.
Halali kabisa. Zingatia neno halali kabisa.
Lakini hatujamuona hapa.
Halali. Hamjamuona wapi?
Kwenye safari
Kesi yake ipo kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji na hukumu itatoka.
Hivi hizi incidents msimu huu umekutana nazo nyingi sana.
Ndio ubaya ubwela huo.
Lameck Lawi,
Huo ndio ubaya ubwela.
Awesu, Mashaka,
Ndio ubaya ubwela.
Tino.
Ndio ubaya ubwela.
Kagoma.
mnaonekana sio watu wafuata utaratibu.
Ndio ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni hatari. Ubaya ubwela unaweza ukahamisha chochote kile.
Mnapita sana njia za pazia nyinyi.
Amna, kusema kweli sisi usajili wa safari hii tumeufanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Tunao changamoto kubwa sana watu kwenye kujua kanuni, kwa sababu ukiangalia kama hapo kata hizo scenario ambazo umezitaja hapo, kuna changamoto ya kanuni na kuna changamoto hapo ya watu kuelewa taratibu za masuala ya usajili na vitu kama hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa Simba tuna shida, Simba tumesajili wachezaji wangapi safari hii? Wengi zaidi ya 10 na umewasikia Horoya wakilalamika kuhusiana na Musa Kamara. Umewasikia Stelanini wale wa Ivory Coast wanalalamika kuhusiana na Ahoua. Umesikia kesi yote kutoka Zambia kuhusiana na Dibra Fernandes Mavambo ama Mutale. Taratibu tumefuata na taratibu hizo hizo tumezifuata kwa hapa nyumbani Tanzania kwenye usajili wa wachezaji wa ndani. Kwa mfano kama kesi scenario ya Kagoma, Simba unatuingizaje kwenye hili jambo? Sisi tumegonga hodi klabu ya Singida, klabu ya Fountain Gate, wakatuambia mchezaji huyu hapa thamani yake kiasi kadhaa, tukatoa ile hela, wakatupa ruhusa ya kuzungumza na mchezaji, tukazungumza na mchezaji, mchezaji akataja thamani yake, tukampa hela yake akasaini. Hapo Simba inaingia wapi kwenye sakata la usajili la huyu mchezaji? Lakini nenda kwa Valentino Mashaka, mkataba wake unasemaje? Timu yake anaochezea ikishuka daraja mchezaji anakuwa na status gani? Simba je, imefuata huo utaratibu? Simba imefuata utaratibu. Tumesoma mkataba wa mchezaji, mkataba unasemaje? Timu imeshuka daraja ina haki gani na mchezaji? Simba Sports Club tumefanya. Tukaenda kwa Awesu, Awesu vivyo hivyo. Lakini baada ya kuonekana kuna shida, tukasema kusiwe na tabu. Nini ninataka? Tukamalizana na KMC, mambo yakaenda. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama taasisi, tumecheza pati yetu vizuri mno. Changamoto ni ile second party ambayo tunafanya nao kazi, ndio zinatokea hizo sintofahamu, lakini zote zinakwisha kusema kweli.
Sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki kwenye mechi hiyo.
Dua zao ni muhimu mno. Tutakwenda kwenye vita ngumu kweli kweli, na tutahakikisha tunakwenda kupambana kweli kweli. Tumeiona Taifa Stars.